Demokrasia ndio hii inayosemwa sasa hivi, ndio labda ndio watu Mtume ndio toka huko, lakini ndio wameweka utaratibu. Demokrasia maana yake kila mmoja anakuwa na maoni, usimbane mtu aseme hivi hivi hivi. Huyo Mwalimu Saidi naibu mudiri, Mtume anawezekana kabisa mfalme gani yuko kwenye hutuba na kutubia watu wake, si anafanya hutuba mbele ya watu wake, alafu mtu akaingia akaja, mnasema Kiingereza ni from nowhere, hujui ametokea wapi, ameingia tu. Mtume na hutuba siku moja Allah anafanya hutuba, lakini kuna mtu mmoja akaingia msikitini siku ya Ijumaa hutuba, anamwambia Mtume, ya Rasulullah, halakatil amwalu, ile mvua ilileta shida, si ndio? Pameleta shida huko. Anamwambia Mtume, mali zimeangamia, wanqata'at subulu, njia zimekatika, maelewano hakuna, mvua haijanyesha. Fadu Allah azza wa jalla ayughithana, muombe Mungu atuokoe. Mtume akakata kipande cha hutuba alipokuwa nani, akanyanyua mikono akasema Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Na hiyo ndio demokrasia, unamruhusu kila mmoja analeta maoni yake, unayafanyia kazi, na yeye anajihisi na yeye ni miongoni mwa watu. Mtume amewafanya watu ambao walikuwa si hawaonekani kama watu, wakaonekana ni watu. Allah. Si mnielewa vizuri hapa? Au mfawizi mwalimu moja nielewa vizuri bana. Umar anafanya hutuba kwenye malai, watu wengi wa wake kwa waume, anatoa masala, lakini katika masala anayoyatoa Umar, kumbe kuna mahali amesahau kibinadamu, akaeleza kitu kwa hisia zake. Unajua kuna mahali unaweza kuangalia hapa, ona kama watu hakuna aliyenizidia hapo, unaweza ukatia. Sasa Umar alikuwa anazungumza katia kitu tu, kumbe masala hayaja. Sasa mwanamke mmoja radatu akamwambia Umar, hapo ulipoeleza mbona hapako sawa? Usawa ni kadha wa kadha, ndio usawa unaeleza. Unajua Umar alisema demokrasia. Sasa hajasema wewe umetokea wapi, ni nani amfukuze? Akasema imra'atun asabat wa akhtaa rajulun, mwanamke wewe uko sahihi kwenye kiwango kizuri, mimi Umar ndio nimekosea. Unajua umeelewa demokrasia ndio nchi nasema demokrasia, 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 tunaenda hivi sasa. Na hii leo wakati naibu anazungumza hapa, mheshimiwa diwani anasema jambo jema, anasema hii ni jambo zuri. Naibu anazungumza jana, na pia mna uwezo, angalia, unajua hivi kuna kijana huko alikuwa na ghani mdogo huko, na ghani kweli, huyu mimi nimsomesha mimi, si msomesha huko kwa watu tumemsomesha, anaanza na yeye kuanza kufanyaje, kuambukiza huko, vitu vinaendelea hivyo mnavyofanya. Mimi na uhakika hata kina Mzee Mohamed hawa hapo wanajisikia raha. Mtu anaona hata kama nakufa nitakuwa unajua Mzee Mohamed ndio kwa imamu msikiti huu. Inawezekana watu hawajui kwa imamu, uelewa? Sasa wanajisikia kwamba ni labda bahati moja, anasema bahati tu kweli iliingiza hapa, inacheza labda timu na Lali. Lali ile sio ya Tripoli, ile ya kule yenyewe, ile kule nyingine kubwa, ile kubwa. Sasa ngoja niingize hiyo, dakika zimebaki 5, basi linatandika bao mbili haraka haraka na kuchenga za hakika. Uelewa? Mwalimu anamwamini moja kwa moja. Sasa huyu naye tumemwamini sasa. Tutamweka katika sehemu nzuri. Lakini nitaka niseme hivi katibu, ili nimalize, ni kwamba hii hadhara hii, haya maulidi ni makubwa. Umeeleweka vizuri? Mimi wakati niko masomoni J4 rafiki yangu tuko pamoja na kila nani, niko masomoni Tanga, wazee hawa, unajua sisi kwamba tumazi, wazee hawa ndio wakakaa, akiwa Sheikh Ramadhani Muhura ni shekhe wa kata, lakini wale ambao akina Sheikh Shabani Ibrahim ndio mwenyekiti, lakini wale wazee ambao walikuwa wamewazunguka zunguka pale, kina mzee wangu mmoja, Mwenyezi Mungu amrahamu huko aliko, mzee Ramadhani Sakilu, alikuwa ni mzee wa muhimu sana kwenye kata yetu ya Mandela. Nyinyi hamumfahamu tu. Wakati nasoma Taufiki, nilikuwa siku za weekend naenda kwake, naenda kukaa sebuleni, ananitolea vitabu hizi kwa angazia, angalia hizi Safina hizi Risatu su nini, Risatu Jamia hizi, Irshadul Muslimina ndio inaitwa Babu Majasi, ndio. Sasa hivyo vitabu mimi nimeanza kuvifahamu kwa yule mzee. Sherehe ya Safina ananionyesha na anapita mistari.
Ni wazee ambao walifanya kazi kubwa ya dini na walikuwa wanapenda dini kweli kweli bwana. Sasa haya maulidi haya, na wakati ule kata hii na wapi Uhabaka ndio kata hii moja. Kwa hiyo ameanzishwa na watu wakubwa. Mimi nasema hivi, maana katibu, kuna mtu mmoja aliyesema maulidi ya Jineri yanakufa. Mimi na hakika hivi kwa walimu walivyopendeza namna hii wanavyozungumza, mimi na hakika hata kama sisi tumekufa, maulidi haya hayawezi kufa, yataendelea. Imeeleweka vizuri eh? Na yana faida maulidi kweli kweli. Imeeleweka vizuri? Sheikh Abdallah bin Sheikh Ayub alikuwa akisimama, alikuwa anasema beti za Imam Busiri. Yeye alikuwa na ubeti wa Busiri, anapenda sana kusema. Ulisema ile wa mantakum bi rasulillahi, alafu yalqal usuda fi ajamiha tajib. Yule ambaye unajua Sheikh Muhammad Ayub alikuwa anasema, unajua watu walihafidhi bi rasulillahi nusratu. Huu beti ukiuhafidhi vizuri, maana hii ni burda, ukihafidhi, ukikutana na simba ukimsomea ubeti huu, si fi ajamiha tajib, si anakimbia anaingia kwenye machaka yako kukutana naye. Ukiusema tu anaingia kwenye machaka. Sasa muhindi mmoja anakutana na simba, kwa unafanya mchezo na Asad wewe. Wewe mwalimu Hashim wewe. Wewe unaongea tu hujawahi kukutana na Asad simba. Sasa muhindi anakutana naye, ubeti aliukumbuka. Anatetemeka. Anaambia, wewe simba haiko kumbuka ile beti anamwambia. Na simba akumbuka ubeti wako. Ubeti simba kumbuka. Hiyo chukueni hiyo. Ni Sheikh Muhammad Ayubu. Alikuwa sheikh tu. Alikuwa amewaeleza wanafunzi wake wakubwa na wenyewe naye ndo wakawa wanatuambia. Mbeleka vizuri. Sasa Sheikh Abdallah bin Sheikh Ayubu tumepata bahati ya kukaa naye na yule mzee kabisa hivi. Na tumepata bahati tafsiri nyingi kwenye Jalalaini pia tumepokea. Kwa hiyo Mungu ndio maana akumwambia mtume ni jua. Mungu anakosea. Ni shirki sasa. Anta shamsu maana yake anta kashamsi. Fil idaa au fil inara. Kwa nuru. Kuna vitu tu hapo pale darasa vya chumba cha ngapi pale. Basi kinasomeshwa tu. Na inakupa tabu hiyo. Maulidi kama watu sio wengi lakini mazuri.